Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kadhalika wanadarsa mliohudhuria katika darsa yetu hii, tukizisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu chetu kinachoitwa Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, na tuko katika babu tauba, mlango wa toba, katika hadithi nambari 19. Na hadithi hii inasema wa an Zirri ibn Hubaishi, na kutokana na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayeitwa Zirru ibn Hubaishi, qal, amesema ataitu Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu, nilimwendea bwana Safwani ibn Assal, naye huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. As'aluhu anil masihi ala alkhuffaini, ili nimuulize kunako kadhia ya kufuta juu ya hofu mbili. Hofu ni vile viatu ambavyo unavaa, unaweza ukatawadha ukiwa navyo na ukaswalia, lakini uviweke ukiwa katika tahara kamili. Sasa Zirru ibn Hubaishi anasema nilimwendea Safwani ibn Asal as'aluhu anil mashi ala alkhuffain, nikimuuliza kunako kadhia ya kufuta juu ya hofu mbili. Faqala, akasema ma jaa bika ya Zirru, nini kilichokuleta ewe Zirru? Faqultu, nikamjibu kwa kusema ibtighaa alilmi, nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta ilmu. Faqala, Safwani akasema innal malaikata, hakika ya malaika, tadau ajnihataha, wanaweka mbawa zao, litalibil ilmi, kwa ajili ya mwenye kutafuta ilmu au kwa mwenye kutafuta ilmu, ridhan bima yatlubu, hali ya kuwa wako radhi na kile anachokitafuta. Fakultu, nikasema kumwambia, innahu kad haqqa fi sadri, kwa hakika yo kumeingia shaka katika kifua changu, almashu ala alkhuffaini, inayohusu kufuta juu ya hofu mbili, baada alghaiti walbauli, baada ya kuwa umejisaidia haja kubwa na haja ndogo. Wa kunta mraa min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, na wewe ulikuwa ni mtu miongoni mwa maswahaba wa Mtume. Fajitu as'aluka, sasa nimekuja kukuuliza swala hili. Hal sami'ta yadhkuru fi dhalika shay'an, je, umewahi kusikia akitaja katika hilo chochote? Qala na'am, Safwan akasema ndiyo. Kana yaamuruna, alikuwa akituamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kunna safaran, tunapokuwa safarini, au musafirin, au tunapokuwa ni wenye kusafiri, alla nanzia khifafana, tusizivue hofu zetu, thalathata ayami wa layalihinna, michana mitatu na mausiku yake, illa min janaba, isipokuwa pale tunapotokewa na janaba tu, lakin min ghaitin wa baulin wa naumi, lakini hatuvui pale tunapotokewa na haja kubwa au haja ndogo au kulala. Fakultu, nikasema nikimuuliza, hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an, je, umewahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja chochote kuhusu mapenzi? Qala na'am, Safwan akasema ndiyo. Kunna ma'a rasulillah, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi safari, katika safari.
Fabaina nahnu indahu, katika ule muda ambao sisi tulipokuwa mbele yake, idhnadahu a'rabi bisautin lahu jauhariyu, tahamaki ghafla kuna mbedui alimuita Mtume kwa sauti kali, akamuita ya Muhammad, e Muhammad. Faajabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahwan min sautihi, Mtume akamjibu kwa mfano wa sauti yake, kama vile alivyouliza yeye kwa sauti kali, na Mtume naye akamjibu kwa sauti kali. Mtume akasema haum, na ili neno haum wengine wanasema taala, wengine wanasema khudhu, kwa alitumia neno Mtume haum. Faqultu lahu, Safwan anasema nikamwambia huyo bwana anayemuita Mtume kwa sauti ya ukali, waihaka, ole wako we bwana we, ughdhudh min sautika, punguza sauti yako, fa innaka inda nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe uko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad nuhita an hadha, na kwa hakika umekatazwa kunako tendo hili la kunyanyua sauti mbele ya Mtume. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi. Faqala, yule bwana akasema, wallahi la aghdhudh, namwapa Mwenyezi Mungu sishushi sauti. Qala al-a'rabiyu, akasema huyo mbedwi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u yuhibbu alqauma walamma yalhaqu bihim, ya Rasulallah, vipi yule mtu ambaye anawapenda watu na hajakutana nao? Yani wao wanaishi kwenye zama nyingine na yeye anaishi kwenye zama nyingine, lakini anawapenda, anatamani awe kama wao, afanye kama matendo yao. Itakuwaje ya Rasulullah, anaweza akawa kama wao? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na ampendaye siku ya Kiyama. Hii dini ni nyepesi sana. Wewe unawapenda watu na unapenda ufanye yale waliokuwa wakiyafanya wao, pengine wewe kuwafikiwa kufanya kama walivyofanya wao, lakini kile kitendo cha kwamba wewe wapenda na unatamani, basi Mwenyezi Mungu atakuweka pamoja na wao yaumul qiyama. Sasa Safwani anasema famazala yuhadithuna, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhadithia, hatta dhakara baban min almaghribi, mpaka akafikia kuutaja mlango ulioko upande wa magharibi. Masiratun ardhihi, urefu au ule mwendo wa upana wake, yani ule umbali wa upana wake ule mlango. Au yasiru rakibu fi irdihi, fi ardhihi, yasiru rakibu fi ardhihi, au anaweza akatembea mpanda farasi katika upana wake ule mlango 40 au 70 ama, kiasi cha miaka 40 au 70. Mlango ambao aliutaja Mtume huko upande wa magharibi, ule upana wake mwendesha farasi anaweza kutembea miaka 40 au miaka 70 ili aweze kufikia mwisho wake. Qala Sufyanu ahadu ruwati, amesema Sufyani mmoja wa wapokezi wa hadithi, kibala Shami, upande huu, yani mlango huu uko upande wa Sham. Kibala Sham, mlango huu uko upande wa Sham. Khalaqahu Allahu ta'ala, aliuumba Mwenyezi Mungu mtukufu, yauma khalaqa samawati wal ardha, siku aliyoumba mbingu na ardhi. Maftuhan litauba, mlango huu umefunguliwa kwa ajili ya toba. Hivi tunavyozungumza uko wazi. La yughlaqu hatta tatlua ash-shamsu minhu, hautofungwa mlango huu mpaka jua litakapochomoza kutokea huko. Jua litakapochomoza kutoka huko magharibi ndio utakuwa ni mwisho wa toba. Rawahu Tirmidhi wa ghairuhu, hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi na wengine. Waqala hadithun hasanun sahihun, na akasema hadithi hii ni hasan, pia ina sifa ya sahihi. Kwa njia mojawapo imepokewa ikiwa ni hasan, lakini kwa njia nyingine imepokewa ikiwa ni sahihi. Wasahahahu al-Albani fil Irwai, na hadithi hii akaisahihisha Muhammad Nasiruddin al-Albani katika kitabu kinachoitwa Al-Irwa katika ukurasa wa 104. Hiyo ni hadithi ya 19 hiyo. Hadithi ya 20 ambayo ndio itakuwa ni mwisho wa darasa yetu ya leo, tunakwenda kidogo kidogo ili kuwachukua watu taratibu. Hadithi ya 20, wa an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu, ni kutokana na sahaba wa Mtume Abi Sa'idi, jina lake Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake alisema, kana fi man kana qablakum rajulun, alikuweko katika wale waliokuweko kabla yenu bwana mmoja, qatala 99 nafsan, aliyeua watu 99. Fasaala an a'lami ahli al-ardi, nafsi ikawa inamsuta, anataka kutubia. Sasa ataletaje toba yake? Fasaala an a'lami ahli al-ardi, akaenda kumuuliza mmoja katika wajuzi wa watu wa ardhini. Fadulla ala rahibi, akajulishwa aende kumuuliza mtawa. Huyu mtawa huyu hakuwa na ilmu, yeye alikuwa ni mcha Mungu tu. Kwa hiyo yeye alikuwa anauliza kunako mjuzi miongoni mwa watu wa ardhini. Fadulla ala rahibin, akajulishwa aende kwa mtawa. Huyu mtawa hana ilmu huyu. Faatahu, akamwendea. Faqala, akasema innahu qatala 99 nafsan, akimwambia kuwa yeye ameua watu 99. Fahal lahu min tauba, je, ana toba yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuua watu 99, anayo toba? Faqala, yule mtawa akamwambia, la, wewe huna toba, watu 99 ni wengi sana, umeua wengi hao, huwezi kukubaliwa toba yako wewe. Alipojibiwa hivyo, fakatalahu, akamuua. Fakammala bihi mi'ata, akatimiza kwa kule kumuua huyo mtu idadi ya watu 100. Thumma saala an a'lami ahli alilmi, kisha akawa anaulizia kunako mjuzi miongoni mwa watu wa ardhini aelekezwe kwa ajili ya kutaka fatwa. Maanake bado nafsi inamsuta, pamoja kwamba amekamilisha 100, lakini yeye bado anaona vibaya kuendelea kubakia katika maasi na kubakia na madhambi hayo pasina kutubia na kukubaliwa toba yake. Akauliza kunako mjuzi miongoni mwa watu wa ardhini. Fadulla ala rajulin alimin, akajulishwa juu ya bwana mmoja ambaye ni mjuzi mwenye ilmu. Akamfata, faqala, akasema kumwambia yule bwana, innahu qatala mi'ata nafsi, kwamba yeye ameua watu 100. Fahal lahu min tauba, je, ana toba yoyote kwa makosa hayo? Faqala, yule bwana akasema, naam, ndiyo bwana, wewe toba unayo, ukitubia utasamehewa wewe pamoja na kuua watu 100 wewe. Akauliza, waman yahulu bainahu wa baina tauba, basi ni nini kinachoziwia baina yake yeye na baina ya kukubaliwa toba? Kama mimi nina toba, sasa nini kinachozuia? Kwa hiyo akauliza ni kipi kinachozuia baina yake na baina ya toba. Yule bwana akamwambia, intaliqi ila ardhi kadha wa kadha, ondoka uende katika ardhi kadhaa wa kadhaa, nenda katika nchi fulani. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, hakika katika mji huo kuna watu wanaomwabudu Allah mtukufu. Fa'budillaha ma'ahum, basi na wewe nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na hao mabwana. Wala tarji'i ila ardhika, na wala usirudi kwenye ardhi yako hii, usirudi katika mji wako huu. Fa innaha ardhun su, hakika mji huu ni mji wa uovu, ni mji mbaya. Fantalaqa, yule bwana akaondoka. Hatta idha nasafa tariqu, mpaka alipofika kwenye njia huku anakotoka na kule anakokwenda ni katikati. Alipofika katikati ya njia, atahu lmautu, pale yakamfika mauti. Kaja malakul mauti kwa ajili ya kukabidhi roho yake. Roho yake imetolewa. Kama kawaida, roho ikitolewa huwa wanakuja malaika kuichukua ile roho, malaika wa rehma kama we ni mtu mwema, Wanakuja malaika wa adhabu kama wewe ni mtu muovu. Sasa roho yake imekwishatolewa. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, ikawa wanagombana katika jambo hilo malaika wa rehma na malaika wa adhabu. Faqalat malaikatu rahma, wakasema malaika wa rehma, jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allahi ta'ala, huyu ni wa kwetu huyu, kwani alikuja hali ya kuwa anakusudia kutubia, amekuja ameuelekeza moyo wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni wa kwetu huyu, roho yake tunatakiwa tuichukue na tuipeleke katika iliyin. Waqalat malaikatu aladhabi, na wakasema wale malaika wa adhabu, innahu lam ya'mal khairan qattu, hakika bwana huyu hajawahi kufanya kheri kabisa kabisa katika maisha yake. Kwa nini nyinyi mumchukua aende peponi huyu? Huyu ni wa kwetu huyu. Faatahum malakun fi suratin adamiyi, akawaijilia malaika akiwa na sura ya binadamu. Fajaaluhu bainahum, wakamfanya yeye ndiye muamuzi baina yao. Ai, maana yake hakaman, walimfanya kuwa ndio hakimu. Faqala, yule malaika aliyewaijilia bila shaka ametumwa na Allah, akawaambia qisu ma baina al-ardaini, pimeni umbali ulioko baina ya hii miji miwili, kula anakotoka na kula anakokwenda. Fa ila ayatihima kana adna fahuwa lahu, basi upande wowote katika hizo pande mbili kama atakuwa amekaribia huo upande, basi bwana huyu ni wa upande huo. Yani katika ule upande wowote mtakaoona katika hizo pande mbili, yeye amekaribia, amekuwa ni wa karibu zaidi, basi atakuwa ni mtu wa huko. Faqasu, wakapima, fawajaduhu, wakamkuta huyo bwana adna ila al-ardhi allati arada, amekaribia zaidi kwenye ile nchi au kwenye ule mji ambao alikuwa anakusudia kwenda. Ikaonekana basi mtu huyu katubia na toba yake imekubaliwa. Faqabadhatuhu malaikatu rahma, wakamchukua wale malaika wa rehma, ikawa ni sababu ya kuingia janna. Na hadithi hii ni muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hakuna sababu kwa mtu ambaye kafanya makosa mengi kuona kwamba toba yake haiwezi kupokelewa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu tu wewe kutubia kabla ya kufikwa na umauti. Kwanza ujute juu ya hayo unayofanya na uahidi kwamba hautorudi katika makosa hayo, lakini pia kama ni haki za watu urejeshe haki za watu, lakini pia masharti yatimie yale masharti. Taban na tumeyasoma huko nyuma masharti: kuazimia kutokurudi, kujingoa kwenye matatizo, kujuta juu ya yale uliyofanya, lakini kutokuazimia kurudi kwenye makosa. Tubia, Mwenyezi Mungu atapokea hata kama una madhambi yanayolingana na mlima wa Uhud. Wa fi riwayati fi sahihi, na katika riwaya ambayo ipo katika sahihi, fakana ila alqirbati saliha aqraba bishirbi, akawa katika ule upande wa mji mwema amekaribia zaidi kwa shibri moja. Fajuila min ahliha, akafanywa kuwa ni miongoni mwa watu wa eneo lile. Wa fi riwayatin fi sahihi, na katika riwaya nyingine iliyo katika sahihi, fa auha Allahu ta'ala ila hadhihi antabaadi, akafunua wahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuufunulia upande huu, upande wa mji huu kwamba sogea mbali ule upande wa ule mji anaotokea. Akafunua wahi Allah akiwaambia, hebu jitenge mbali, sogea mbali. Fajuila min ahli wa ila hadhihi, na kwenye ule upande anaokwenda, antaqarrabi, akauambia hebu msogelee huyu bwana, akauamrisha usogee karibu. Wakala, ndipo akawaambia yule malaika, qisu ma bainahuma, hebu pimeni ule umbali ulioko baina ya hayo maeneo mawili, baina ya hiyo miji miwili. Wakapima, fawajaduhu ila hadhihi aqraba bishibri, wakamkuta katika upande wa huu mji aliokuwa akienda yuko karibu zaidi kwa shibri moja. Faghufira lahu, akasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja fanaa bisadrihi nahauha, akawa mbali kwa kifua chake, bisadrihi, akawa mbali na kwa kifua chake, nahauha, upande wake, yani akawa mbali kwa kifua chake ule upande wake. Kwa hiyo akawa ni miongoni mwa ahli janna, watu wa peponi, akasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumesoma hizi hadithi mbili, na kwa sababu ni ndefu tutakomea hapo, lakini tukija hapa tutaendelea na hadithi ya 21.
Katika mlango wetu huu wa tauba. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe na kushare. Ukifanya kusubscribe katika chaneli yetu Masjid Zainab TV, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification, taarifa ya kile tunachokiweka. Mbali na kusubscribe, unatakiwa ushare. Jitahidi kushare katika magrupu ya Facebook, magrupu ya WhatsApp, Instagram, ili na watu wengine waweze kupata faida. Hizi ni hadithi za Mtume sallam. Ni wangapi wamejikatia tamaa kwa madhambi, wanaona hatuwezi kupokelewa toba zetu. Sasa wakipata ujumbe huu huenda ikawashajaisha wakatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah jala jalalu atujalie taufiki, kwani yeye ni waliyu taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.